Nyumba yangu, maisha yangu, hii ni yangu, ndugu yangu. Oh, oh, oh. Imejengwa kwa ubora, ni imara, inanipara, pia ni salama.
Habari za wakati huu mtazamaji wa kipindi cha Maisha ni Nyumba, popote pale ulipo, karibu sana katika kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kama ilivyo ada ya Shirika la Nyumba la Taifa, tunaangazia mikoa mbalimbali ambayo Shirika la Nyumba la Taifa ina ofisi zake huko, na leo hii mahali hapa ninaingia katika ofisi ya NHC mkoa wa Morogoro. Nafika hapa ili tuweze kuzungumza na meneja wa Shirika la Nyumba la Taifa hapa Morogoro, Luitiko Juma Ndiga, ili basi aweze kutueleza kwa sasa katika mipango na mikakati ya NHC ni kipi cha ziada ambacho wanawaletea wananchi wa mkoa huu wa Morogoro, lakini pia na mikoa ya jirani. Ungana nami, jina langu naitwa Domina Rwemanyila, kwa niaba ya mwenzangu ambaye tunashirikiana kuandaa kipindi hiki ili uweze kufahamu mengi yahusuyo NHC hapa Morogoro. Oh. Mama, habari za kwako?
Salama, habari ya asubuhi.
Salama tu, samahani, nafika hapa kuweza kuzungumza na meneja wa NHC, lakini naona na wewe umetoka kupata huduma hapa ndani ya ofisi.
Ndiyo.
Karibu basi tuzungumze walau kabla sijaenda huko, tuambie jina lako, naitwa nani, wewe kama ni mpangaji wa Shirika la Nyumba la Taifa utueleze. Karibu.
Asante. Mi jina langu naitwa Venosa Kimario, ni mpangaji wa National Housing mkoa wa Morogoro.
Aha, unapanga eneo lipi hapa Morogoro?
Tulikuwa tumepanga eneo ambalo tumeambiwa kwa sasa tupishe kwa ajili ya ujenzi, kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wa Morogoro. Ni block 1B 1CG, ndo nilikuwa niko mpangaji wa hapa
Aha, unapotaja Block 1 CG ni eneo gani?
mtaa wa Lumumba, Morogoro.
Mtaa wa Lumumba. Aha, kwa mlikuwa mkiishi hapo, sasa NHC imewaomba mtoke ili kupisha mradi.
Ndiyo, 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 kupisha maendeleo kwamba watajenga eneo lingine ambalo ni kubwa zaidi tulipokuwa. Tulikuwa nyumba ambayo ni ya chini, nyumba ya zamani ambayo kwa kiukweli ilikuwa imechakaa.
Sasa baada ya kupata taarifa hizo, tueleze ilikuwaje?
Baada ya kupata taarifa hizo za kwamba tunatakiwa tupishe, tulianza kuzisikia mtaani mtaani, tukapata hofu kubwa, tulikuwa na hofu kubwa sana, lakini baada ya muda tulipata barua za wito, tukaitwa kwenye ofisi za mkoa, tukaitwa, tukakaa nao, tukaongea nao, wakatuelezea kwamba tunatakiwa tupishe pale kwa ajili ya ujenzi wa eneo ambalo ni la kisasa na eneo kubwa zaidi. Tukapewa notisi ya miezi 3. Ni ukweli tukatumikia miezi yetu 3, lakini wakati siku ile, wakati wa mazungumzo pia walituambia kwamba baada ya ujenzi huo watajenga ujenzi wa kisasa na tutarudishwa. Hofu yetu ikafanya nini? Kidogo ikapoa.
Ikatulia.
Maana wakati tunasikia mitaani watu wanaongea ongea, wanaondoka bwana, wanaondoka, unaona upande wa pili pale wanajenga, maana ng'ambo ya pili walikuwa wameshaanza ujenzi, lakini unaenda haraka haraka, oh, nyie mnaondoka kwa sababu wale wanatakiwa kujenga hapa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukapata ile hofu, hakuna kulala, hakuna kufanya, unafikiri kwamba mali zako utapeleka wapi?
Ya, ni kweli.
Tuna mikopo sehemu mbalimbali. Lakini baada ya kikao tulichokaa hapa, na kwa kweli na uongozi mzima wa mkoa walituondolea hofu kabisa kwamba wakishajenga kila mtu wale wote ambao tulikuwa wahanga wote tutapewa frame zetu. Kwa hiyo tukapewa notisi, tumezitumikia kwa miezi 3, lakini wakasema tulipe pia na kodi. Yaani pamoja na notisi ile ulipe kodi zako, usiache deni la aina yoyote.
Ndio. Yoyote.
Na tumetimiza, na wakati mwafaka tumekuja kukabidhi funguo. Tuna amani, tunajua tu ujenzi utaenda, kwa sababu ng'ambo ya pili inatia matumaini, ujenzi unakwenda haraka na utaona kwa kasi.
Yeah. Ah, okay, unaenda kwa kasi, yeah.
Kwa hiyo na sisi tunaamini kwamba kwa kipindi ambacho tumeambiwa mwaka mmoja na nusu, miaka 2, ujenzi naamini utakuwa umekamilika, tutarudishwa tena eneo lile.
Hebu tusaidie kitu kimoja.
Ndio,
Wakati bado NHC hawajawaita ofisini kukaa na ninyi wapangaji kuzungumza, tayari mlikuwa mkisikia rumors huko nje kwa watu na nini wakiongea na vitu kama hivyo, lakini baada ya shirika kuwaita na kukaa na ninyi chini kuzungumza, si ndivyo?
ndio, ndio.
Ina maana wale wa awali walikuwa wakiwapotosha ama ilikuwaje?
Wale wa awali walikuwa wanatupotosha, walikuwa wanatupotosha kabisa, lakini baada ya kuja hapa tumekuwa na amani.
Aha.
Kwa hiyo tukaanza kuhamisha mizigo yetu kidogo kidogo. Miezi yetu 3 ilivyoisha, tumefunga kwa amani kabisa na funguo tukakabidhi.
Aha. Sasa hebu waambie na watazamaji wetu, lakini wapo na wananchi wengine ambao wanatakiwa kupisha maeneo Kama mlivyofanya ninyi, ili NHC iweze kuleta maendeleo zaidi, kuepukana na tabia ya kupenda kusikia sikia nje, alafu inakuwa inawapa pressure, wanakuwa na paniki na vitu kama hivyo, kumbe wahusika baadaye wanawafuata ninyi.
Amani. Okay. Mimi ninawaambia wenzangu ambao ni wapangaji labda wa National Housing sehemu popote walipo, nchi nzima, sehemu yote walipo, unapoambiwa jambo la maendeleo ni lazima tutii, kwa sababu kwa mfano nyumba sisi tuliokuwa ni nyumba ya chini, tulikuwa tuko wachache sana na ilishachakaa inavuja, lakini kwa taarifa tulizopewa hapa wanajenga ghorofa.
Nchi nzima,
Kwa vyovyote lazima wapangaji tutakuwa ni wengi zaidi.
Zaidi.
Kwa hiyo mtu yeyote na National Housing wamekuwa ni uhakika, kwa sababu tunajaribu kufuatilia kwenye maeneo mengine waliojenga Morogoro hapa, kwamba yoyote ambaye alikuwa ni mhanga wa eneo lile husika, ukweli wamerudishwa. Kwa hiyo na sisi tuna matumaini kwamba wakimaliza kujenga na sisi tutarudishwa. Kwa hiyo tuna imani kabisa tu, yani hatuna shida bana, kwa sababu tulielimishwa vizuri sana na kwamba ni jambo la maendeleo la mkoa wetu, na Dar es Salaam pia tunaona zimevunjwa nyingi, kwa hiyo sio hapa tu. Na kinachotupa amani zaidi ni baada ya kuona ule upande wa pili unajengwa Lumumba pale pale upande wa pili opposite, wanajenga na inakwenda haraka. Kwa hiyo
Lakini pamoja na hilo, kwa nini unang'ang'ania zaidi jengo la biashara la Shirika la Nyumba la Taifa ili hali yapo majengo mengine ambayo yanapangishwa katika mji huu wa Morogoro?
Yaani mimi nina historia ndefu sana ya hizi nyumba za kupanga za watu binafsi.
Okay.
Nyumba ya serikali kama NHC, mimi naona una uhakika wa upangaji. Una uhakika wa upangaji kwa maana kwamba kama unakuwa mpangaji wa National Housing na ukalipa kodi zao kama inavyotakiwa, mimi naona una uhakika wa upangaji kuliko nyumba ya mtu binafsi. Nyumba ya mtu binafsi kodi inapanda kila mara. Kila mara akipata mtu mwingine, kwa mfano ukipanga hapa mtu binafsi umepanga ukakaa labda mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini akaja huko mwenye hela zaidi akaambia, bwana, hebu mtoe yule mama pale bwana, mimi nitakuongezea kodi, yaani nina uwezo wa kulipa kodi ya miaka 3, utatolewa. Atatafutia sababu tu ya kupandisha kodi ili wewe uondoke. Halafu nyumba za National Housing kodi yake tunalipa kwa mwezi, kwa mwezi mmoja mmoja, tofauti na kwa mtu binafsi unaambiwa kodi ya mwaka.
Ndio.
Ni wachache wanaochukua mwaka, lakini mtu unapoingia kwa mara kwanza nataka kodi ya miaka 2, miaka 3. Ni vitu ambavyo mimi nimevipitia mwenyewe, sio kwamba kwa kuhadithiwa. Kwa hiyo watu tunang'ang'ania kupata National Housing kwa sababu ya bei nafuu, uhakika wa upangaji, halafu kodi yako unalipa kwa mwezi mwezi, jamani, kiasi kwamba tufanye tu kodi labda kwa mtu ulikuwa unalipa labda 500,000 kwa mwezi, akwambie peleka kodi ya mwaka, unaona ni milioni ngapi hiyo? Milioni 6.
Milioni 6.
Wakati huko National Housing nikiwa na ile milioni 6 tu mimi nikawa sasa National Housing labda kodi ni hiyo 500,000, na maana nalipa 500,000 yangu ya mwezi, milioni 5 500,000 nakimbia nayo Dar es Salaam, naenda kununua chochote na kuja kuuza, na ile kodi inafanya nini?
Sawa sawa,
Inalipika.
inalipika.
Tofauti na kwa mtu binafsi.
Aha. Sasa mama, pamoja na hayo ambayo unayasema, lakini wapo baadhi ya watu ambao wamepanga katika nyumba za NHC wamekuwa ni wagumu kulipa kodi, mpaka wasukumwe sukumwe, mpaka notisi ya dalali.
Baba.
Kwanza inaanza notisi ya NHC siku 30, mpaka inakuja notisi ya dalali ya siku 14. Inapofika labda ile siku 13 au 12, huyo kupulu anaenda kulipa kodi. Hawa wewe kwako unatoa wito gani?
Ukweli mimi nawaambia tu jamani, labda anayefanya hivyo mimi kwanza wabadilike. Hebu wajaribu kuingia mtaani, wajue yaliyoko mtaani. Wakijua yaliyoko mtaani, mtu atabadilika. Lazima mtu unalipa kodi ya mwezi unalipa kwa wakati. Lakini ukiingia huko uraiani, nadhani kama ni mwenye nyumba ungeweza kumsumbua kama hivyo unavyosema kuna mtu ambaye halipi kodi. Wewe ukija kukutana na kufuli, ungekutana na kufuli mlangoni tu.
Ndio.
Ndio maana nasema huku kuna unafuu na una uhakika wa upangaji wako kama unakuwa mtiifu. Na wasi watu wote, kama kuna mtu ambaye halipi kodi kwa wakati, kwa kweli abadilike.
Aha. Lakini unazungumziaje pia, kwa sababu umekuwa shahidi, inakuja sasa Kariakoo Plaza ama Lumumba Plaza na inakuja 2H hapa Kariakoo ambayo itakuwa na sehemu ya biashara lakini pia nyumba za makazi. Wewe ujio wa majengo haya kwako ukiwa kama mfanyabiashara, unadhani kwa niaba ya wenzako pia unaleta tija gani kwenu ninyi, na kwa jinsi ambavyo Shirika la Nyumba la Taifa limeweza kufungua milango zaidi sasa kwa wafanyabiashara na wakazi wa mkoa huu kupitia majengo yake?
Asante sana. Ukweli ujio wa majengo haya ya Lumumba, si Kariakoo hiyo, mimi naona kwetu Morogoro kwanza tutakuwa ni senta ya biashara. Yaani unajua wateja wako hivi, anapenda kwenda mahali ambako kwanza apate parking cha kwanza, halafu Kama anakwenda kununua bidhaa aina mbili aina tatu, azipate mahali papa pamoja, kwamba unaweza ukaingia hapa, nataka labda kitu cha ujenzi nitapata, nataka chombo, nataka nguo ya mtoto, nataka kinywaji.
Pamoja.
Mimi nadhani itakuwa ni eneo kubwa la biashara ambayo itakuwa biashara tofauti tofauti. Kwa hiyo tutakuwa pia tunapata wateja zaidi ya biashara tulikuwa tunafanya sasa hivi. Kwa hiyo mimi nawasihi tu na niombe National Housing, tunapoleta haya maombi yetu na sisi ambao tumetoka pale, ukweli watufikirie. Kama tulivyoambiwa tupishe, basi wataturudisha, kama turudishwe, sisi tutakuwa ni chachu nzuri ya maendeleo pia.
Sawa sawa. Aha. Sasa ombi lako hili, acha mimi niendelee na safari yangu ya kuelekea kwa meneja, nikaliwasilishe na hili la nimsikie anasemaje, kwamba mmepisha eneo la ujenzi, mmetoka, mmekaa pembeni.
Ndio, ndio, sawa.
Je, hatima yenu itakuwa nini, ipi pindi ukarabati ama ujenzi wa majengo haya 2H na Lumumba utakapokamilika? Kwenu ninyi faida itakuwa ipi? Nakushukuru sana, asante, kila la heri.
Asante sana, shukuru, asante sana, asante sana, asante.
Haya, asante sana.